Habari njema yenye matumaini.
Kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika ibada maalum ya maombi ya vita vya kisadaka. Ni siku mbili za kukatilia mbali roho ya hasara za kiroho na kiuchumi. Je, unapata hasara katika kazi za mikono yako? Je, umepata hasara katika uzao wako? Acha kuteseka, maana Bwana anasema katika Nahumu 1 mstari 12 na wa 13. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Na mnenaji katika ibada hii ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 4:30 za asubuhi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 3. Ibada ya pili ni saa 3 hadi saa 8 kamili za mchana. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Watu wote mkaribishwa sana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe, kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu, kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi, Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina.
Andika somo letu, vita vya kisadaka dhidi ya roho ya hasara. Kuna roho ya hasara inabidi upambane nayo kwa kutumia sadaka. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 4. Biblia inasema, lakini hatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Somo letu hili la vita vya kisadaka dhidi ya roho ya hasara, hili somo lina malengo makubwa manne. Andika. Lengo la kwanza la somo ni kushughulikia roho ya umaskini inayosababisha maisha ya mtu wa Mungu kuwa hasara kwa kutumia mfumo wa sadaka. Tunashughulikia roho ya umaskini inayosababisha maisha ya mtu wa Mungu kuwa hasara, non productive, kwa kutumia mfumo wa sadaka. Twende Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29. Biblia inasema, mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kwa lengo la kwanza la somo, Bwana anasema wale wote wanaomwendea Mungu ni lazima walete sadaka. Kwa sadaka hii naitumia ama nafundisha kama silaha. Sadaka ni silaha ya kupambana na roho ya umaskini kwenye lango lililobeba fursa za mafanikio ya mtu wa Mungu. Sadaka ni silaha inayotumika kwenye lango kupambana na roho ya umaskini, roho ya hasara iliyowekwa kwenye lango, iliyowekwa kwenye maisha ya mtu asifanikiwe. Kwa ni lazima utambue kwamba vita vya kisadaka dhidi ya roho ya hasara, silaha yake ni sadaka. Lengo la pili la somo letu, utumie mfumo sadaka kudhibiti roho ya hasara inayozalisha umasikini wa kipato. Utumie mfumo wa sadaka kudhibiti roho ya hasara inayozalisha mtu maskini, inayozalisha maisha maskini, inayozalisha kanisa maskini. Kumbukumbu la Torati 15:4, tunarudi pale pale. Bwana anasema hata kuwepo maskini katikati yako. Maana yake anaongelea roho ya umaskini ni lazima iondolewe.
Inaondolewaje? Kwa kufanya vita vya kisadaka dhidi ya roho ya hasara. Umaskini unaondolewa kwenye maisha ya Mkristo kwa kufanya vita vya kisadaka. Na vita hii ya kisadaka kwa upande wa kanisa alianzisha Yesu Kristo pale msalabani. Wakorinto wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ili kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Twende Wagalatia sura ile ya 3 ule mstari wa 13 hadi ule wa 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana mojawapo iliyomfanya Yesu asulubiwe msalabani ni laana ya umaskini. Kwa hiyo yeye alisulubiwa ili huyo mwanadamu atakayeamini katika yeye asiwe maskini bali awe tajiri. Kwa hiyo Biblia inasema amelaaniwa. Yesu wakati anatolewa sadaka msalabani alikuwa anashughulikia mambo matano ya kiroho. Kuna mambo matano Yesu ameyashughulikia pale msalabani, kimojawapo ni umaskini wako. Umaskini hauondoki kwa wewe kuwa Mkristo, umaskini unaondoka kwa wewe kuuondoa. Kuwa Mkristo ni jambo lingine, lakini ukitaka upokee vya Kristo ni lazima ufanye sawasawa na neno la Mungu. Kwa Yesu akashughulikia vitu vitano. Kwa kitu cha kwanza ni dhambi za mwanadamu. Ondoleo la dhambi tunalipata kisadaka. Yesu anafanywa sadaka. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28 anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa dhambi yako inaondolewa, dhambi zetu zinaondolewa kwa Yesu kufanya vita vya kisadaka msalabani. Dhambi zetu zinaondolewa kupitia sadaka ambayo Yesu Kristo alifanywa sadaka pale msalabani, ili mimi na wewe tupokee msamaha wa dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3. Kwa Yesu pale msalabani alikuwa anafanya vita vya kisadaka. Lakini jambo la pili alilofanya pale msalabani kupitia ile sadaka, alifanya vita dhidi ya nini? Ya laana. Laana ya magonjwa. Kwa magonjwa kwenye miili yetu yanaondolewa kwa mwanadamu, yanaondolewa kwa Mkristo, kwa sababu Kristo amefanya vita vya kisadaka dhidi ya hayo magonjwa. Kitu kimoja wapo ni hicho. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 tunaona vita vya kisadaka. Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, ameyachukua magonjwa yetu, amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapi? Msalabani. Kwa vita vya kisadaka, jambo la tatu ambalo Yesu amelishughulikia msalabani ni roho ya mauti, roho ya kifo. Kwa maana gani? Kwamba mwanadamu aliyetakiwa kufa sasa atakufa, kwa sababu Yesu amefanyika sadaka ya ukombozi dhidi ya roho ya mauti. Hosea 13:14, andika. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawakomboa na nguvu za mauti. Hiyo ni vita vya kisadaka vimefanyika msalabani. Kwa Yesu hakwenda msalabani kufanya show, alikwenda msalabani kufanya vita. Kitabu cha Ufunuo 12:11 anasema nao wakamshinda, nao wakashinda mauti, nao wakashinda dhambi, nao wakashinda laana zote kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ilipokwisha kumwagika, inakupa wewe nafasi Ya kufanya vita vya kisadaka ndani ya agano la udhamini ambalo Yesu Kristo ndiye mdhamini wetu. Waebrania 7:22. Damu ya Yesu Kristo inatudhamini sisi tufanye vita. Vita vya kiagano, vita vya kiuchumi, vita vya kibiashara tunavifanya chini ya agano. Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Kwa maandiko yanathibitisha kwamba Mkristo, maisha yako ni vita. Andika, maisha ya imani ni vita, na vita hivi ni vita vya kisadaka. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma Yesu Kristo, akamtuma mwanawe wa pekee, akamtoa awe sadaka ya nini? Sadaka inayofanya vita. Kwa ukisha muamini Yesu, Walawi 17 mstari wa 7, Biblia inasema usitoe tena sadaka zako kwa majini. Usitoe sadaka zako kwa majini. Maana yake usitafute msaada kwa miungu, kwa mizimu, kwa majini. Walawi 17:7. Wako wanadamu wanatafuta msaada utakao waondoa kwenye umaskini, wanatoa sadaka kwa mashetani. Lakini ukienda Ufunuo 18 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inathibitisha wako wafanyabiashara wanaopata utajiri kutumia nguvu za giza. Wanatoa sadaka kubwa kubwa kwa mashetani, wanapokea uwezesho wa kimali. Kwa sababu Mkristo utaenda kwenye biashara hujui upande wa pili wanatumia nini. Twende Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo hawa wanapata mali kwa uwezo wa kipepo, kwa uwezo wa kishetani, lakini silahi, ili wapate mali lazima watoe sadaka. Ezekieli 21 mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 23. Anasema maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Terafi ni vibuyu, maini ni sadaka. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa chake kama machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, na kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini nitaufanya uovu wao ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Mfalme wa Babeli anafanya vita vya kisadaka dhidi ya watu wa Mungu, dhidi ya wana wa Israeli, dhidi ya mji wa Yerusalemu. Anawadhibiti. Ndani ya Yerusalemu kuna dhahabu, ndani ya Yerusalemu kuna fedha, ndani ya Yerusalemu kuna utajiri. Anaupataje utajiri? Anaanza kufanya uganga. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo hili wewe baba, mama, umiliki katika nchi yako, umiliki Tanzania, umiliki Dar es Salaam, ni lazima ufanye vita vya kisadaka. Sadaka, andika, ni ufunguo.
Unaofungua lango lililofungwa. Kwa kama lango lako limefungwa na kufuri inaitwa umaskini, ni lazima upeleke ufunguo unaitwa sadaka. Wakorintho wa kwanza 16:9, Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wanaokupinga wanakupinga kwenye mlango uliotakiwa kupitia. Ulitakiwa uwe tajiri, wamekufanya uwe maskini. Umaskini wako umewekwa mlangoni. Waebrania 11:4, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, sadaka ikawa ufunguo. Biblia inasema sadaka zake zinamshuhudia. Wapi? Langoni. Kwa hiyo baba, mama, kwenye lango lako la biashara weka sadaka ikushuhudie. Kwenye lango lako la familia weka sadaka ikushuhudie. Kwenye lango lako la kazi, lango la elimu, lango la huduma, weka sadaka ikushuhudie. Lakini ukishindwa kufanya vita vya kisadaka, wenzako wataweka sadaka mlangoni. Aliyeweka sadaka kaweka sadaka. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanaweka sadaka, na sisi tunaweka sadaka. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Biblia haijasema unyamaze. Wanaposema mtu huyu hawe maskini, wae Kumbukumbu la Torati 15:4, Bwana anasema hata kuwepo maskini katikati yenu. Kwa kama wewe ni maskini, umeupata wapi? Baraka ya msalaba, baraka ya kisadaka, vita vya kisadaka vinaondoa umaskini kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo agano letu la msalaba sio agano la umaskini, bali ni agano la utajiri. Sikufundishi ujisikie vibaya, na kufundisha uelewe ulipo si ndipo unapotakiwa kuwepo, umewekwa. Kama maisha haya wamekupangia mababu zako na mabibi zako, leo mwambie Bwana, kwa sadaka yako ya msalaba, kwa damu yako ya msalaba, mimi nahama, natoka huko, naomba Bwana leo unihamishe. Wakolosai 1:13. Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha, akatuhamisha. Lazima uhamishe biashara, lazima uhamishe mapato yako, lazima uhamishe maisha yako yasitawaliwe na miungu ya mababa na mababu zako. Lazima uhame, na njia mojawapo ya kuhama ni njia ya kisadaka. Ukiokoka unahama kiroho, ukiokoka unahama kiuchumi, ukiokoka unahama kimtazamo, ukiokoka unahama namna ya kumiliki mali. Kanuni zinabadilika. Ulikuwa unatoa sadaka kwa mizimu ya kwenu, sasa hautoi sadaka kwa mizimu ya kwenu, unatoa sadaka kwa Mungu. Walawi 17:7 anasema hamtatoa tena tena tena, maana yako umewahi kutoa. Watu hawa walikuwa wanategemea mfumo wa majini uwasaidie. Bwana akasema, kwa sababu mmeamini, hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini, bali mtatoa sadaka zenu mahali ambapo nimechagua kulikalisha jina langu. Kama ulikuwa unapeleka ng'ombe kwa mganga, mbuzi kwa mganga, kuku kwa mganga, fedha kwa mganga, ukiokoka unabadilisha mahali pa kupeleka, unapeleka kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kosa la kanisa ni nini? Wao wanapeleka, sisi hatupeleki. Kwa tulipookolewa na sadaka zikafa. Haiwezekani. Utapigwa ukiwa umekaa kwenye kiti. Mfalme wa Babeli alijua kwamba hawa Israeli hawezi kuwadhibiti mpaka atoe sadaka. Tumesoma Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa nchi nzima ana majeshi, kwa nini aanze na sadaka? Sangerusha mabomu. Lakini anafahamu Nebukadneza kwamba ushindi wowote wa kiroho haupatikani bila kufanya vita vya kisadaka. Kwa hiyo bila vita vya kisadaka hakuna msalaba. Msalaba maana yake ni vita vya kisadaka. Msalaba wa Yesu Kristo ni vita vya kisadaka. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Kwa rahana za umaskini zimebatilishwa na zinadhibitiwa unapofanya vita vya kisadaka. Lengo la tatu la somo letu, utumie sadaka kufungua lango la faida, sio lango la hasara. Unaitumia sadaka kufungua lango.
Lango la faida linafunguliwa kupitia sadaka. Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilichoko chini ya mbingu nzima ni changu. Kwa sadaka inayotumika kama ufunguo wa faida hutolewa kabla ya. Unaiweka sadaka hii langoni, kwenye lango la soko, kwenye lango la biashara, kwenye lango la elimu, kwenye lango la kazi, kwenye lango la huduma, unaweka sadaka. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Unamwambia Bwana, mimi naenda langoni, mimi naenda kwenye biashara, mimi naenda kwenye huduma, naweka sadaka yangu hii, Mungu nipe faida nisipate hasara. Maana yake hii sadaka ukiiweka inakudhamini. Badala ya kupata mabaya unapata mema. Sadaka hii inakudhamini. Unaitoa kabla ya kufanya unachokusudia kufanya. Unaenda kufanya huduma, wewe ni mtumishi, unaanza na sadaka. Bwana nisikizishe, Bwana nitumie, Bwana nipe upako maradufu. Unaweka sadaka, ni ibada. Unaenda kwenye biashara, Mungu naomba kila nitakapoweka mkono wangu pafanikiwe, pasizae kufa kufa, pasizae mapoza. Zaburi 119 mstari wa 122, Bwana anasema uwe mdhamini wa mtumishi wako, apate mema kwenye biashara, apate mema kwenye ndoa, apate mema kwenye kilimo, apate mema kwenye maisha, apate mema. Mema maana yake faida, sio hasara. Bwana Daudi anaomba, anasema wenye kiburi wasinishinde. Wenye kiburi utakutana nao njiani, wanaokuambia upiti mahali ambako unatakiwa kupita. Wenye kiburi ni wapinzani, wanajua wewe unatakiwa hapa upite hapa, wanaweka kizuizi, wanaweka sadaka za kuzuia. Kitabu cha Hesabu 22 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Naye Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamemwatenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa ni wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa ni mfalme wa Moabu zama zile. Basi akatuma wajumbe waende wapi? Kwa mganga. Mganga anaitwa nani? Balaamu mwana wa Beori, hata Pethori iliyoko mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi tena wananikabili mimi. Mstari wa 6. Basi njoo unilaanie na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga na tuwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wako watu wanaamini baraka zao za kiroho na za kiuchumi zinatoka kwa waganga, zinatoka kwa miungu. Baraki ni mfalme wa nchi. Nchi hii ya Moabu ni wana wa Lutu. Leo ndiyo nchi ya Jordan ya sasa. Lutu ni ndugu yake Ibrahimu, wote wanatoka Uru wa Kaldayo. Alipoona hawa kizazi cha Ibrahimu kimebarikiwa, wana wa Lutu hawakufurahi. Wakaenda kijijini Mesopotamia, Uru wa Kaldayo, Babeli ndiyo Iraki ya sasa, wakamuita babu anaitwa Balaamu. Balaamu alikuwa ni mchawi. Twende Hesabu 24 mstari wa kwanza. Basi Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza kwa kufata uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Kwa hiyo hili andiko linathibitisha huyu Balaamu alikuwa ni mtu anayejua ulimwengu wa roho vizuri. Kwa na Mungu alichokifanya ili kusudi la Balaamu lisitekelezeke, alimkamata Balaamu kinywa.
Badala ya kulaani akawabariki Israeli. Kwa hiyo Balaamu wakati anasimama kuroga aliweka masharti. Alimwambia Baraki mfalme. Balaamu alimpa Baraki mbinu za kuwashinda Waisraeli, ni lazima atumie sadaka. Na wachawi na waganga wanajua, wakitaka wakupate wewe wanatumia sadaka. Twende Hesabu 23. Uandike mstari wa kwanza hadi ule wa 29. Mstari wa kwanza, Balaamu akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balaamu alivyonena. Baraki na Balaamu wakatoka wakatoa sadaka ng'ombe waume mmoja mmoja na kondoo mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Kwa hiyo hapa tunaona Baraki anapewa sharti la kujenga madhabahu. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walifanya vita vya kisadaka. Kwa hiyo Pasaka ni vita vya kisadaka dhidi ya roho za mashetani, dhidi ya miungu. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ule mstari wa 12, Bwana anamwambia Musa, nitafanya hukumu, nitaipiga miungu ya Wamisri, nitapiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, wa binadamu na mnyama. Kwa wakati wana wa Israeli wanachinja yule mwana kondoo wa Pasaka, walikuwa wanachinja mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kila mwana kondoo aliyechinjwa alichinjwa mtu. Farao anapiga kelele, anasema tumesha kufa. Alikufa saa ngapi? Usiku wa manane, wakati wanachinja yule mwana kondoo wa Pasaka kule kwenye nyumba za Wamisri, nyumba za Wamisri, kila mzaliwa wa kwanza binadamu na nyama alikuwa anakufa. Vita vya kisadaka, andika, upigano kwa sadaka. Bwana anamwambia Musa, waambie kila familia watafute mwanakondoo wa sadaka, wailete sadaka kwenye lango, lango la kutoka kwenye umaskini, lango la kutoka kwenye utumwa, lango la kutoka kwenye hali mbaya waliozaliwa nayo, waliweka sadaka langoni. Kwa hiyo ili Mkristo utoke kwenye umasikini wa ukoo, wa kabila, wa familia, unadaiwa sadaka langoni. Huwezi ukatoka kwenye umaskini kwa sababu umesoma. No. Hako watu wanapiga Kiingereza vizuri na Kiswahili vizuri na wamesoma na ni maskini. Kwa umaskini hauondolewi na elimu ama kutokusoma ama kusoma. Umaskini ni roho, inaondolewa kiroho. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 15:4, hata kuwepo maskini kwenu, kwa sababu mimi Mungu nakwenda ukubariki. Una uwezo ukasoma sana ama usisome sana na ukawa maskini. Kwa ni lazima uwaze kama Biblia inavyowaza, ufikirie kama Biblia inavyofikiria, na utende kama Biblia inavyokuagiza. Vita vya kisadaka dhidi ya roho ya hasara lazima uvipigane. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 37 utamuona mtu mmoja anaitwa Gideoni. Ule mstari wa 15 akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu, jamaa zangu, maana anaongelea ukoo. Tazama jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Sasa ngoja nikupe mafafanuzi hapo. Gideoni kinachomtesa hapa ni umasikini wa ukoo unaomfanya mpaka anapoteza imani. Bwana anamwambia inuka ukafanye 1 2 3, anasema Mungu siyawezi. Anasema jamaa yangu. Maana yake kabila la Manase hawakuwa maskini, lakini jamaa ya Gideoni ilikuwa ni maskini. Kabila lako wanaweza wasio maskini, lakini jamaa yako ni maskini. Kwa hiyo hapa ni lazima uelewe kwamba umaskini ulionao unatoka kwenye mlango unaitwa mlango gani? Kama ni mlango wa kabila, peleka damu. Kama ni mlango wa ukoo, peleka sadaka. Ufunuo 5:9-10. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila. Kwa damu yako ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa. Gideoni hapa analia jamaa yake ni maskini. Mstari wa 17 wa Waamuzi 6.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi nionyeshe ishara, kwa kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie, nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mkate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akauleta hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate, na malaika Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Kwa hiyo hapa unamuona Gideoni, ili atoke kwenye umaskini anaachia sadaka. Gideoni anaachia sadaka kwenye lango. Kwa lugha nyingine anafanya vita. Anasema na ikataro ya umaskini na ikataro ya hasara. Anamwambia malaika usiondoke, kaingia ndani, kambuzi ndo wako kamoja kachinja. Baba, mama Mkristo, kama utaelewa namna ya kumwendea Yesu umepotea. Yesu ni Mungu. Anasema leteni sadaka mje mbele zangu. Injili ya Luka 12:31 hadi 34 anasema msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kuwapa ufalme. Kauzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Kwa sadaka inawekwa langoni. Sadaka mahali hapa inaongea. Malaika wa Bwana akaipokea sadaka. Gideoni alikuwa analia umaskini. Sasa umaskini wake kashaweka ndani ya sadaka, umeteketea. Ziko sadaka ziwe na malengo. Kuna watu mnatoa sadaka bila malengo, una lengo lolote. Ni ibada ya Jumapili, naomba sadaka, unatia mfukoni. Gideoni hapa anapambana roho ya umaskini. Hakutaka awe maskini, kafanywa maskini. Sasa anavua umaskini kwa jina la Bwana. Bwana akamwambia, si umeshatoa sadaka, fanya vita. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae na yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Kwa hiyo hapa unaona Gideoni anaelekezwa kwamba kweli umenipa sadaka, lakini nyumbani kwa baba yako kuna madhabahu imejengwa kwa sadaka, kaibomoe kwa sadaka. Damu ya Yesu isipopelekwa kwenye lango, ukaipeleka kama sadaka ndani ya sadaka yako, ukamwambia Bwana, nalibomoa lango la umaskini, na kuambia utakuwa maskini tu. Ni lazima uitumie sadaka ya damu ya Yesu kama sadaka langoni. Kwa damu ya Yesu naweka sadaka, kwa damu ya Yesu natoa sadaka, kwa damu ya Yesu nafuta umaskini kwenye familia, umaskini kwa uzao wangu, umaskini kwenye biashara yangu na uondoa. Unatoa sadaka chini ya agano la udhamini wa damu ya Yesu. Kwa kosa kubwa ni kutokuelewa kwamba damu ya Yesu haikuzuii kutoa sadaka, inakupa uhalali wa kutoa sadaka kiagano. Kwa damu ya Yesu imekuwa ni wimbo, watu wanaimba tu. Sadaka yako mama, sadaka yako baba, ndiye inayoondoa hasara kwenye lango lako. Tumia sadaka. Lengo la mwisho la nne, utumie mfumo sadaka. Tumia mfumo sadaka kudhibiti roho ya umaskini, kudhibiti roho ya hasara isikuandame wewe, isiandame uzao wako, wala isiandame uchumi wako. Unatoa sadaka kwa ajili yako, unatoa sadaka kwa ajili ya uzao wako, unatoa sadaka kwa ajili ya mali zako. Kataa umaskini usiwe kwako, kataa umaskini usiwe kwa watoto wako, kataa umaskini usiwe kwenye mzunguko wako wa uchumi. Toa sadaka kwa ajili yako moja, toa sadaka kwa ajili ya watoto wako mbili, toa sadaka kwa ajili ya watoto wako wa mzunguko wa uchumi wako tatu. Nne, kataa roho ya umaskini isiwe kwako. Hata kuwepo maskini katikati yenu. Maskini ni mtu aliyebebeshwa roho ya umaskini. Anaweza akawa ni msomi ama sio msomi, anaweza kuwa bingwa ama sio bingwa, lakini ni maskini, kabebeshwa kama vazi.
Kumbukumbu la Torati 15:4, hata kuwepo maskini. Kwa unapouona umaskini unakuandama, unaandama uzao wako, ni roho mliotupiwa leo, lazima uifute kwa damu ya mwanakondoo. Kwa unapobeba sadaka unamwambia Baba, nakataa hasara. Kuna hasara ya kuandikiwa. Huko ukoo umeandikiwa hasara, hupo ukoo umeandikiwa hasara. Kuna hasara inayotokana na kabila la mtu, kuna hasara inayotokana na ukoo wa mtu, kuna hasara inayotokana na familia ya mtu ama taifa la mtu. Kwa hiyo hapa hasara ujiandikii, unaandikiwa. Kitabu cha Yeremia 22 ule mstari wa 29 hadi wa 30, hasara ya kuandikiwa, umaskini wa kuandikiwa uko Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Anasema, ee nchi, ee nchi, ee nchi, lisikie neno la Bwana. Kwa habari za mtu huyu andika kwamba hatafanikiwa yeye na uzao wake hautafanikiwa. Kwa unazaliwa unakuta kwenye lango la familia, kwenye lango la ukoo, kwenye lango la kabila, kwenye lango la nchi wameandika wewe ni maskini. Bwana anasema yaliyoandikwa yasipobatilishwa yanabaki. Tunayafuta kwa kutoa sadaka, tunayafuta ndani ya sadaka. Zaburi 102 mstari wa 20 anasema ili ukusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kwa kuna watu inabidi wafunguliwe kwa sababu waliandikiwa umaskini. Ibada yetu ya leo tunafanya vita dhidi ya roho ya umaskini, ili wale walioandikiwa kufa, ili wale walioandikiwa umaskini, ili wale walioandikiwa hakuna kitu. Leo tunamwambia Bwana, kwa sadaka hii tunafuta, tunawaacha huru walioandikiwa kufa. Lakini kama umeandikiwa kwa ukasema unamwachia Bwana, shauri yako, na Mungu atakwambia nilikupa kazi duniani hukuifanya. Twende Yeremia 43:11. Naye atakuja na kupiga nchi ya Misri, watu walioandikiwa kufa watakufa, na wao walioandikiwa kuwa mateka watakuwa mateka, na wao walioandikiwa kupigwa kwa upanga watapigwa kwa upanga. Kwa hiyo hapa nataka uelewe kuna watu wameandikiwa. Kwa maneno haya yanaweza kuandikwa kwenye ardhi ulikozaliwa. Maneno haya umaskini yanaweza kuandikwa kwenye tumbo la mama yako ama kwenye viuno vya baba yako. Wamekuandikia nini? Gideoni anaambiwa baba yake aliandikiwa umaskini, nenda kabomoe. Anafanya vita vya kisadaka ili kurejesha nafasi yake. Ni Gideoni yule alikuwa maskini, lakini alipofanya ibada ile, Bwana akamsaidia, akatoka kuwa maskini akawa muamuzi wa Israeli miaka 40. Kuzaliwa maskini sio kosa, kosa ni kufa maskini. Mkristo umepewa nafasi ya kufanya vita. Tunafunga, tunaomba, tunafanya vita vya kisadaka, tunaweka sadaka, tunasema yaliyoandikwa tunayafuta. Kasome Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, Mungu anasemaje? Angalia, nimekuweka wewe. Kazi yako ya kwanza ni kung'oa. Kazi yako ya kwanza ni kuharibu. Unaharibu nini? Mifumo ya kiroho iliyowekwa kukandamiza. Kwa hiyo mkwamo wako wowote ulionao, tafuta sababu. Kwa leo mahali hapa nafundisha vita vya sadaka. Ukiweka sadaka yako yenye lengo la kuondoa hasara kwenye lango, hasara itaondoka tu. Kibaya tumekariri namna kutoa sadaka. Hatuna sadaka zinazobeba imani yetu katika jambo fulani. Unataka kufanya biashara isiwe maskini, weka sadaka. Unamwambia Mungu nizamini nisiwe maskini kama baba zangu. Kwani Gideon alipokuwa anatoa mbuzi alikuwa anatoa mbuzi wa nini? Anakataa zile roho fuatilizi zisimfuatilie, anaziwekewa mpaka. Ile miungu iliyobeba umaskini inawekewa mpaka. Potelea mbali kabila lako, potelea mbali ukoo wako, potelea mbali taifa lako. Watu ni maskini, wewe utapenya kwa sababu kuna mpaka unazuia roho ya umaskini isivuke kuja kwako. Kutoka 8 mstari 22 23 anasema, nami nitaweka mpaka, nami nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Kuna uzao wako na kuna uzao wao. Baba, mama, ombea uzao wako kama Ayubu alivyouombea. Ayubu 1:5 aliutolea sadaka. Ombea uzao wako, ufungulie njia.
Mwambie Baba, nafungua njia iliyonyooka kwa ajili yangu mimi, nafungua ile njia iliyonyooka kwa ajili ya watoto wangu, nafungua ile njia iliyonyooka kwa ajili ya uchumi wangu. Ezra 8:21-23. Kuomba sio kupiga kelele, kuomba ni kutoa matamko. Ni lazima uombe, unachofungua kifunguliwe na unachofunga kifunge. Huwezi kuwa tajiri bila kufanikiwa kuwa tajiri kiroho. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo. Ndiyo maana nakuhubiria na kupa maandiko ili roho yako ijione tajiri, uwe tajiri. Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama upo waraka wa umaskini unakunyemelea, cheti cha umaskini, cheti cha magonjwa, cheti cha mabaya unakiona kiko kwako, kifute kwa damu ya mwana kondoo. Unatoa sadaka, unamwambia Mungu nafuta. Tunamaliza, utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza hadi wa 20, unamuona Daudi. Bwana anamwambia niinulie sadaka Daudi, akaenda kuinua sadaka kwenye uwanja wa Arauna Myebusi. Anakomesha roho ya hasara juu ya Israeli, roho ya hasara juu ya maisha yake, roho ya hasara juu ya taifa lake. Badala ya watu kufa, watu walipona. Na wewe toa sadaka, biashara yako isife, bali biashara yako ipone. Faida ya kufanya vita vya kisadaka. Faida ya kwanza, mali yako iliyomezwa na miungu na majini na wachawi wataitapika. Ukitoa sadaka kwa ajili ya biashara yako, Mungu atapigana kwa ajili yako. Mali yako, mali yako, mali yako iliyomezwa na wamezaji wataitapika. Ayubu 20:15. Biblia inasema amemeza mali naye ataitapika. Bwana ataitoa tumboni mwake. Gideoni alimezwa na miungu bahari ikamtapika. Baba, mama, inawezekana miungu ya kabila lako, miungu ya taifa lako, miungu ya ukoo wako imekumeza. Weka sadaka, watakutapika, watasema huyu amezwi kama Yona. Yona alitapikwa. Kaangalie maneno ya Yona wakati anaomba. Alimwambia Mungu, natapikwa, naenda kutoa sadaka. Nitakutolea sadaka. Faida ya pili, ukifanya vita vya kisadaka kwa sadaka, Bwana atawanyang'anya mali watesi wako na atakupa wewe. Mwanzo 31:9. Faida ya pili, Mungu atawanyang'anya mali watesi waliokuonea, waliokunyanyasa, waliokufanya we karagosi, wakala mali zako, watakutapika. Lakini Mungu atawanyang'anya mali, atakupa wewe. Mwanzo 31:9 anasema Mungu amemnyang'anya mali baba yenu, kanipa mimi. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwanyang'anya watesi mali akakupa wewe. Faida ya tatu, Bwana atakufungulia lango la utajiri na heshima liwe kwako. Lango litafunguliwa na Mungu. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi, ili watu wa mataifa wakuletee utajiri wakiongozwa na wafalme wao. Kwa lango la utajiri litakufungukia. Kwa nini? Umefanya vita langoni kwa sadaka. Unapoweka sadaka, maana yako unadhibiti miungu inayokaa mlangoni kula faida. Faida ya nne, Mungu atamkemea yeye aletaye hasara, yeye aletaye umaskini, yeye alaye mzunguko wako wa uchumi, Mungu anamkemea. Malaki 3:11. Na wewe, Biblia inasema kwa ajili yenu mliotoa sadaka, nitamkemea yeye alaye, hata kula mzabibu wenu, hata kula maduka yenu, hata kula viwanda vyenu, hata kula mashamba yenu, hata kula mifugo yenu. Chochote unachokwenda kufanya hakitaliwa na mlaji. Unapofanya vita vya sadaka, Bwana ataibarikia kazi yoyote utakayoweka mkono wako kuifanya. Kwa wewe hautabahatisha. Iwe kazi ndogo, iwe kazi kubwa, watu watasema huyu ana mkono wa bahati, ana mkono wa fedha, kwa sababu Mungu amekubariki. Kumbukumbu la Torati 28:8 anasema na kazi yoyote utakayoweka mkono wako wewe uliyefanya vita itabarikiwa. Kwa kabla ya kufanya kazi, weka sadaka. Fungua lango la asubuhi kwa sadaka. Fungua lango la biashara kwa sadaka. Fungua lango la maisha yako kwa sadaka. Ufanye vita vya sadaka. Faida ya sita, Mungu atakufanya wewe uwe tajiri na utakuwa maskini. Kumbukumbu la Torati 15:4, hata kuwepo maskini katikati yako.
Maana yake uzao wako, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha wenye haki hawataombaomba chakula. Daudi anasema alikuwa ni kijana, sasa ni mzee. Sijaona mwenye haki, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula. Maana yake Mungu atakupa utajiri udumuo kwa ajili yako leo, kwa ajili ya kesho ya watoto wako, na kwa ajili ya vijukuu vyako, vitakula mali uliyoichuma wewe, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ukifanya vita vya kisadaka, maana yake umewazimisha msalaba. Kwa faida ya sita ambayo utaipata, Mungu atakuondolea laana zote. Laana zilizowekwa kwenye malango zitaondoka. Waebrania 3:13, 16, 14. Kristo anafanyika laana pale anapofanya vita vya kisadaka. Kwa hiyo laana inaondoka kwenye lango, laana inaondoka kwenye mfumo wako, laana inaondoka ya umaskini, ili baraka ya Ibrahimu iwe juu yako. Ya mwisho ya saba ambayo Mungu ataifanya, ukifanya vita vya kisadaka kwenye lango, Mungu atakufanya wewe uwe faida wala sio hasara. Watu wako watakuwa faida wala sio hasara, na uzao wako utakuwa faida, na maisha yako yatakuwa faida. Ayubu 42:10 mpaka 16. Bwana akageuza uteka wa Ayubu, akamuondolea umaskini, akamuondolea mabaya, akamuondolea magonjwa. Ayubu 42:10 hadi 16. Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mwisho wa baraka, na mwisho wako utakuwa mwisho wa baraka. Ndugu yangu, inawezekana somo hili umelisikia leo kwa mara ya kwanza. Ninakuandaa uandae sadaka. Uandae sadaka. Uandae sadaka, ujipange kufanya vita vya sadaka. Unataka uondoke kwenye unyonge kwenda juu, weka sadaka ya kutoka kwenye unyonge. Kila unalolifanya kwa imani lina matokeo ya kiimani. Sadaka za kutoa za bora liende, achana nazo. Mungu akitaka akutoe sehemu atakwambia tu, nitolee sadaka. Kwa sadaka huzuiwa. Kufanya vita vya kisadaka sio rahisi. Sio kila mtu anatoa sadaka bwana. Mungu anaweza akakwambia katoe sadaka, lakini miguu ya kutoka hapo kwenye kiti kuja kanisa, kuja madhabahuni ni mbali sana, kama mbinguni na duniani. Ndio maana Yesu aliomba Mungu amtie nguvu. Na wewe jioni ya leo Mungu akutie nguvu. Nataka tufanye vita, vita vya kisadaka, kwa kutoa sadaka zenye maana ya sadaka, kwa lengo la sadaka, ili upate unachokusudia kwenye mfumo wa maisha yako. Niombe kwa ajili yako kwa dakika chache. Inua mikono kidogo. Kuna mtu naliona agano la kifamilia, walijiapiza kwenye ukoo wenu, walijiapiza kwenye familia yenu, wakatoa sadaka kinyume cha watoto wa kike. Wanasema watoto wa kike hawa hawataolewa, hawatakuwa na ndoa, tumewatoa sadaka ni wake zetu. Fiatoka hapo, fiatoka Malkia, fiatoka Malkia, piga kelele Malkia, piga kelele Malkia wa ukoo, itika. Piga kelele we malkia wa kabila, malkia wa ukoo, walikutoa sadaka kwenu. Wewe ni sadaka. Wewe malkia uliyetolewa sadaka. Namuona shangazi anakaa, naona mzimu wa babu unakaa. Wewe ni mke wa babu, ulitolewa sadaka kwenye ukoo. Mkono wa Bwana unainuka, mkono wa adui unaanguka. Mkono wa Bwana unasimama juu yako, mkono wa adui unaanguka. Kwa damu ya Yesu ufunguliwe. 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 Kwa damu ya Yesu sadaka ufunguliwe. Kwa damu ya Yesu sadaka ufunguliwe. Kwa damu ya Yesu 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 ufunguliwe. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo napindua, leo ninapindua kila uchawi, kila uchawi, natupa uchawi, kemea uchawi, tupa uchawi, kemea uchawi, tupa uchawi, kemea uchawi, kemea uchawi, kemea uchawi, kemea, kemea kwa dakika moja. Tunatupa uchawi wao, tunatupa uganga wao, tunatupa magonjwa yao. Kemea uchawi wao, kemea uchawi wao. Inua mikono, kemea, tupa, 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 tupa kwa nguvu. Sema ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu ushikaye maagano.
Ukiwa umeinua mikono, yuko mtu mmoja, we ni wa kuumwa tu, unaumwa kila mwezi, na naona umepandikiziwa magonjwa ya kufilisi, unaumwa ama mtoto wako anaumwa. Ulipewa chakula kilichonuuziwa, kilinuiziwa kama sadaka, ulikula zabihu za wafu. Namuona mtu huyo kijijini, mtu aliyekufa anakupa chakula unakula, na hata sasa napoongea hapa unaumwa, lakini chanzo ni ndoto. Sogea mbele, sema: Hey Bwana Yesu, navua roho ya magonjwa walionivisha kupitia sadaka kwenye ndoto. We magonjwa, na kuvua kwa jina la Yesu. Leo nakuvua. Toka hayo magonjwa, toka hayo magonjwa, toka hayo magonjwa. Ulipewa chakula na mtu aliyekufa. Inua mikono, inua mikono, kemea, vua magonjwa. Toka, achilia magonjwa, tunayavua. Toka, magonjwa yanavuliwa. Watu waliokufa walikupa sadaka. Ondoka. Fiatuka, kemea kwa nguvu. Mbuyu unadondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Piga jeneza, piga jeneza lao, piga jeneza lao, piga jeneza lao, piga hilo jeneza, piga hilo jeneza. Operation. Omba, omba wana Mungu. Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, toka mauti, achia kwa jina la Yesu. Naambiwa kuna mmoja unaota upo kwenye kiti umekaa, umezungukwa na mamilioni ya fedha, wanataka uwasujudie. Naomba kiti kimoja, naomba kiti kimoja, na mtu amekaliwa, weka hapo kiti katika jina la Yesu. Toka uliyekaa kwenye nafasi ya huyu mtu. Bwana Yesu utakaa. Huyo mtu namfungulia mlango. Wale waliokaa kwenye nafasi yake walikaa kwenye nafasi yako, leo na waondoa. Ukiwa umeinua mikono yako, kuna mtu amenyang'anywa nafasi, kiti. Wako wawili, watatu. Wewe uliyenyang'anywa kiti, wewe kigonda cha babu, achia.
Nini? What's nini?
Inua mikono. Namaliza. Najua nitachelewa. Hakai, anakaa, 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 anakaa. In the blood of Jesus Christ. Unarejeshewa kiti chako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Pokea kiti chako kwa jina la Yesu. Naomba muimbe. Laiti mungelikamata moto huu.
Hallelujah.
Position yako inarudi. Nafasi yako ya kimataifa inarudi.
Hallelujah.
Nafasi yako inarudi. Cheo chako kinarudi. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam la kukaribisha katika ibada maalum ya maombi ya vita vya kisadaka. Ni siku mbili Za kukatilia mbali roho ya hasara za kiroho na kiuchumi. Je, unapata hasara katika kazi za mikono yako? Je, umepata hasara katika uzao wako? Acha kuteseka, maana Bwana anasema katika Nahumu 1 mstari 12 na wa 13. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Na mnenaji katika ibada hii ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke. Bwana anakuvua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Jumamosi ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 4:30 za asubuhi. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 3. Ibada ya pili ni saa 3 hadi saa 8 kamili za mchana. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Watu wote mwakaribishwa sana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana yote Bwana.